Ndugu yako, jamaa yako au rafiki yako anafanya nini? Kitu cha kwanza kabisa au hatua ya kwanza kabisa ambaye mchawi anahitaji kuchukua wewe msukule, anahitaji kuifanya ni kuhakikisha anaondosha imani na kule kujiamini kwako. Lazima akutie woga. Woga ni sehemu ya kwanza au silaha ya kwanza ambaye adui huwa anaitumia kwenda kumdhuru mtu wa karibu, mtu ambaye ni adui yake. Hata mchawi unapomwona na kuwagia, unamwaga mchanga juu ya bati, anafanya tukio hili na hili na hili, lengo lake kubwa inakuwa ni kukutisha wewe, ili mradi uogope. Ukiogopa ndio anaweza akafanya lake ambalo anaweza akalifanya. Japo uchawi huu umegawanyika pia, kila mahala na taratibu zao. Miongoni mwa taratibu na baadhi ya wachawi wanapohitaji kumharibia mtu, kumchukua msukule, miongoni mwao huwa wanafanya hatua zifuatazo. Kwa mfano, wapo ambao wao hulazimika kutafuta mbegu fulani. Zile mbegu wanapozitafuta zinakuwa mbegu tano. Siwezi kusema kwa sababu wengine wana husda na chuki. Inawezekana mwingine akasema mimi nahitaji kuzifahamu, maana kuna watu na roho mbaya hapa, wallahi kama ungelikuwa wachawi tungekwisha dunia. Hapo watu na roho mbaya wachawi. Mtu mmoja alijiwa na malaika akaambiwa, na kwa ucha Mungu na dua unazozifanya, Mungu amesema kuanzia sasa hivi majira ya Isha mpaka asubuhi, uomba chochote utakachokiomba, basi ukiomba kimoja Mungu atampatia jirani yako viwili, ukiomba viwili Mungu atampatia jirani yako vitatu. Yule bwana kwa sababu ya roho mbaya akashindwa kuomba kwa sababu moja tu, akiomba kitu kimoja kizuri jirani yake atapewa vitu viwili. Basi yule bwana mpaka pakafika saa 11 ya asubuhi, anakuja malaika anamwambia, muda unakwisha, omba kitu kimoja. Ukiomba kimoja jirani yako atapewa viwili. Jamaa kwa roho mbaya iliyokuwa nayo akawaza, nikiomba gari jirani yangu atapewa magari mawili, nikiomba mke jirani yangu atapewa wake wawili, nikiomba hiki jirani yangu atapewa hiki. Akamwambia Mungu, mimi nakuomba unitoboe jicho moja. Maana yake nini? Jirani yake atobolewe mangapi? Jirani yake atobolewe mangapi? Hiyo ndio roho mbaya baadhi ya watu wanayo. Na kuna watu hapa utamsikia mwenyewe akisema, yaani mimi nilikuwa mchawi mimi. Yaani ile kabisa kuna vitu Mungu anakunyima kabisa, yani hakupi hata idea ya kuvipata kwa sababu huenda kuleta madhara makubwa zaidi. Sasa wao wanachukua kuna mbegu aina tano, kisha wanaenda kutafuta skeleton, fuvu la binadamu. Wenyewe wanajua mahala wanapata, anakwenda nalo katika makaburi, analifukia lile fuvu, lakini likiwa lina mdomo na macho na pua vimeangalia juu. Anachukua zile mbegu tano, moja anaweka jicho moja upande wa jicho la kushoto, mbegu ya pili anaweka jicho la kulia, mbegu mbili anaweka katika tundu mbili za pua, na mbegu ya tano anaweka katika mdomo, kisha anafukia eneo la makaburini. Baadaye anachukua mvinyo au pombe ya kienyeji anakuwa akimwagia pale. Baada ya masiku 40 utaota mmea. Ukiota ule mmea, baada ya kuota ule mmea, basi zitatoa zile mbegu. Baada ya kutolewa zile mbegu, basi atakwenda kuzichuma, zitakuwa ni mbegu za kichawi. Zile mbegu za kichawi miongoni mwao hufanya hivi, matumizi yake ya mwanzo, anaweza akawa nazo mganga wa kienyeji, anaziuza kwa gharama kubwa kabisa, na gharama hizi huuziwa wachawi au pia majambazi. Kuna baadhi ya majambazi ambayo wanauziwa, anachukua anakwenda kuiba mahala, basi watu wakija wakimkusanyikia, wakimkamata, anachukua kile kimbegu anakiweka katika mdomo wake hapa, sharti asikimeze, anapotea na kuwa haonekani. Ndio mnashangaa mwizi, kamata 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 kamata, mara dakika mbili tatu hamuoni, kaelekea wapi, kulia, kushoto, mjui wapi amekwenda. Wengine wanakuwa na zile mbegu, lakini pia mwingine anachokifanya ni mchawi, anakuja, mnaweza mkamkamata kweli. Baada ya kumkamata dakika mbili amepotea, haonekani wapi alipo. Nini kilichotokea? Ile mbegu akishaitafuna na aking'ata hapa katika meno, basi anakuwa haonekani, anakuwa invisible, anawapita ninyi hamumuoni. Lakini pia mbegu hiyo matumizi yake mengine inachukuliwa, inawekwa katika chupa ya kioo. Ile chupa inafungwa kitambaa chekundu. Ikifungwa kitambaa chekundu, yule mchawi anakuja mpaka katika nyumba. Akija katika nyumba yako, inategemea tu, ina depend amekusudia kufanya kitu gani. Pengine amekusudia mtu mmoja awe bubu katika hiyo nyumba, basi atakapofika katika nyumba anasimama mlangoni. Akisimama mlangoni.
Basi baada ya kuitika sauti yako inachukuliwa, na ikichukuliwa sauti yako, from that time unakuwa wewe ni bubu, hauongei. Kuna watu sauti zao zimekauka, kuna watu kuongea kwao mtihani, sasa hivi makoo yanawasumbua, lakini mwanzo wao ukiuliza, anakwambia siku moja nisikia kuna mtu ananiita, au nilikuwa na taratibu naitwa mara kwa mara, basi nikaitwa, siku nilipoitika hali ikatokea hiyo. Lakini pia mchawi anapokusudia kumfanya mtu kipofu, mchawi wa design hii, ile mbegu anashaiweka katika chupa, anafika katika mlango, inakuwa ni asubuhi au usiku, kisha anaifungua ile chupa. Akiifungua ile chupa, anamuita mtu kwa jina lake. Hata kama mmekaa watu 6 au 7, yule atakayeitwa ndiye atakayesikia. Hivi hamjawahi kukaa kikundi cha watu 6, 5, 3, 2, kisha mmoja wenu akaitika, ukamuuliza unaitika kuita nani? Akwambia nimesikia nimeitwa nje. Ilitokea? Sasa anakuwa ameitwa. Akishaitwa yule muhusika anasikia ile sauti, ananyanyuka. Akinyanyuka, kitendo cha kufungua mlango, macho yake yanakumbana na ile chupa moja kwa moja. Basi yule mchawi ana uwezo wa kuchukua ile nuru ya macho ikaingizwa katika chupa, anafikia kufunga kile kitambaa katika ile chupa, kile kitambaa chekundu. Baada ya hapo kuona kwako kutakuwa ni shida vile vile. Basi mchawi pia akiamua kukuchukua msukule kwa staili hii, anakuja nyumbani kwako dirishani nyakati za usiku, mmelala watu wawili, watatu au wanne, kisha anaita mara tatu. Akiita jina lako mara tatu, fulani fulani fulani, kama ulikuwa umelala utaamka, utakaa. Ukishaamka ukikaa utaitika. Ukishaitika pale ndio unakuwa mwanzo wewe kuonekana mgonjwa na hatimaye kuja kuonekana mfu. Inachukuliwa pumzi yako, inafungwa katika chupa, inakwenda kuhifadhiwa. Baada ya masiku kadhaa, mchawi anakuja anakuchukua, anakubadilisha kitu kingine, anaweka mgomba au binadamu mfu. Baadaye watu tunakwenda kuzika kitu kingine, kumbe yule amechukuliwa kwa msukule. Sasa huu ni uchawi wa design nyingine, lakini wachawi wa mataira tuliokuwa nao sisi, wachawi wetu ambao wengine hata elimu hawana. Miongoni mwa mambo ambayo hufanya ili kumchukua mtu kuwa msukule, hatua ya kwanza ni kuanza kukutisha. Anaanza kukuogopesha. Anachokifanya, anakuja nyumbani kwako, atamwaga mchanga juu ya bati, atatembea, atakuita, atafanya hivi, atatumwa bundi, watatumwa paka, watakuja kwa namna yoyote ile, ili mradi wewe uogope. Ukishaogopa ndio mwanzo wa mashaka, shida na matatizo. Na hata Mwenyezi Mungu amesema katika vitu ambavyo vinawaondoshea amani wanadamu, moja katika vitu hivyo ni kuwa na hofu. Kama katika Qur'an amesema, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i, na tutakupeni mitihani kwa majaribu mbalimbali kwa kutieni hofu pamoja na njaa. Hofu na njaa huondosha amani baina ya mtu na mtu, huondosha amani baina ya familia na familia, huondosha amani baina ya taifa na taifa, pakiwa na hofu imetawala ndani yake au pakiwa na njaa katika taifa hilo. Basi wakishatia hofu, ukaanza kuogopa, matokeo yake utakuwa unalala pasina ya jua. Matokeo yake ndio wakati wa kulala unakuwa unalala unawaza mitihani, misukosuko ya kimaisha ambayo unakumbana nayo. Baada ya hapo, kama una dua, ufanya dua aina yote, wanakuja nyumbani kwako mara ya mwanzo wanachimbia dawa katika nyumba yako. Wakija kuchimbia dawa katika nyumba yako, kama kufanya dua na ukuwa na kinga katika nyumba yako, wakishachimba dawa, nyumba hiyo inakuwa rahisi wao kuingia. Basi wanakuwa wanaingia, wanakuja na kufanyia vituko mpaka utakapokuwa unaumwa. Baada ya kuwa unaumwa, itafika wakati utazidiwa. Utakapozidiwa, jirani yako, jamaa yako, rafiki yako, ndugu yako, mume wako, kaka yako, au mke wako, au mwanao ndio anaumwa wakati huo, na maradhi ambayo yatakuwa yanakusumbua wakati huo, na ukijiona maradhi haya ndiyo maradhi yanayokusumbua mara kwa mara, basi fahamu ya kwamba huenda wewe unaandaliwa kuchukuliwa msukule. Maradhi yenyewe ya kwanza kabisa ni maumivu makali ya kichwa, yanakuwa yanauma sehemu hii ya mbele hapa juu ya paji la uso, ambayo huwa mnaita kipanda uso, au inauma katika sehemu tu ya nyuma, au upande mmoja tu wa kulia, au upande mmoja tu wa kushoto, au katikati ya utosi, panakuwa na maumivu makali, maumivu ambayo hata uyatumie dawa ya namna gani haikusaidii. Dalili nyingine ya pili kuonyesha labda wachawi wana taratibu za kukufanya kukuchukua wewe kwa msukule ni mapigo ya moyo kwenda mbio na moyo kulipuka mara kwa mara. Unaweza ukashtuliwa kidogo wewe yaani moyo ukalipuka sana, ukapata kataarifa kadogo moyo ukalipuka, au kama umekaa tu ghafla moyo wako unalipuka. Mawazo yako na fikra yako Kwamba ni mtu mpweke, hauna ndugu jamaa wala rafiki, lakini pia moyo wako kuwa na wasiwasi mara kwa mara, unakuwa mwoga na wasiwasi wa hali ya juu, basi huenda wachawi wanakuandaa wewe kukuchukua kuwa msukule. Basi baada ya wewe kuanza kuzidiwa na maradhi, watakuangalia kila siku, watakuja, watakubeba, watakulaza nje, watakukalisha, watakuchukua, watakupeleka shambani, watakufanyia haya, ili mradi tu uumwe, uzidiwe, mwili wako udhoofike. Baada ya mwili wako kudhoofika, tayari ile siku umezidiwa, wao wanaona kabisa siku hii hata kama utakufa, watu watasema aliumwa sana, ameteseka sana, mwache bora aende. Basi baada ya kuwa wamezidiwa, wao ndio wanafanya taratibu za kuja kuchukua sasa msukule. Taratibu hizo wanafanya vipi? Yako makabila na mila na namna tofauti na mataifa tofauti katika shughuli hii, lakini moja katika namna na aina za uchawi wanachokifanya wao, wanapiga simu. Wapi? Kwa mfano wachawi wa hapa wapi hapa?
Kiwalani Yombo.
Hapa Kiwalani Yombo. Kwa mfano wachawi wa hapa Kiwalani washakukusudia kuchukua wewe msukule, wanachokifanya wanapiga simu. Kama uchawi wao walichukua Sumbawanga, walichukua Nigeria, watapiga simu kule walipochukua uchawi wao, ambapo simu hizo ni simu zao binafsi na kwa namna yao. Watasema leo kuna mtu tunakusudia kumchukua msukule. Wataambiwa mtu huyo yukoje, tutajieni sifa zake. Sifa nne muhimu ndio zitakazotajwa. Sifa ya kwanza ni urefu. Watasema, tuchukue mfano, watasema mtu huyo tunataka kumchukua msukule ni mfupi, lakini pia ni mweupe, alafu pia ni mnene, lakini jinsia yake ni ya kike. Watamwambia haina shida, muda si mrefu tutakupeni majibu. Wale waliopigiwa simu wanamfuata bwana makaburi katika upande wa kichawi, maana wachawi wana taifa, wana rais wao, wana mabunge, wana mawaziri, wana bunge lao, wana mpaka afisa watendaji, wana mpaka walinzi wa makaburini, ambao hao wanajua kafa nani, amekufa kwa sababu gani, amezikwa wapi, ana umri gani. Basi watamfuata, watamwambia tunamtaka binti au mwanamke mrefu, mfupi, mweupe, mnene, mwenye sifa hizi, ambaye amezikwa hazijapita siku tatu toka alipozikwa wakati ambaye amekufa. Basi yule bwana atamwambia makaburi fulani yanapatikana. Watawapigia wale simu sasa wa Kiwalani, wataambia njooni mtafanikiwa. Wale wachawi wa Kiwalani watakwenda kwa kutumia ungo, watafika kule kutumia usafiri wao, watapelekwa usiku mpaka makaburini. Watakapopelekwa usiku mpaka makaburini, wakifika pale makaburini wanakuwa na mimea namna mbili. Kuna mimea inaitwa hajar pamoja na faijar, ambao wachawi wanaitumia sana katika harakati na kazi zao. Watakapofika pale makaburini, basi wale wachawi watakachokifanya, wataipiga na kufanya maombolezo yao pale katika kaburi. Lile kaburi litapasuka katikati. Likipasuka katikati, yule maiti aliyezikwa siku tatu zilizopita ataonekana kama mfu aliye hai, yani atafufuka. Lakini ukweli ni kwamba kuna kuwa na jini ametumwa, ameingia katika mwili, akauvaa ule mwili, kisha akanyanyuka kama binadamu aliye hai, anakuja anaganda katika kifua cha yule mchawi ambaye alikusudia mwenye msukule wake ataka kumchukua kule Yombo. Basi baada ya hapo safari itaanza ya kurudi kutoka katika eneo husika. Utajuaje kama katika kaburi fulani kuna mtu kachukuliwa kwa sababu ya kwenda kutengenezewa msukule? Ni pale utakapopita kaburini ukakuta kaburi halina muda mrefu, lakini limebonyea. Hatujawahi kuona haya mambo? Unafika mahali unakuta kaburi limefanyaje? Kaburi limebonyea, ujue ndani ya kaburi hakuna kitu, kishatolewa muda mrefu. Na wanafanya nini huyu maiti? Huyu maiti atachukuliwa, ataletwa mfano hapa Kiwalani. Atakapoletwa hapa wataondoka wachawi wanne, watano au sita, watakwenda katika nyumba ya yule mgonjwa ambaye amelala kitandani. Watafika, watatumia mimea haijar pamoja na fajar kupita katika pembe ya nyumba. Kama hapakuwa na kinga katika nyumba yako, basi wao watapita katika pembe ya nyumba, wataingia ndani. Wakishaingia ndani, wanachokifanya watakuta pengine kama mgonjwa yule alikuwa ni mwanamke, amelala na mume wake, amelala na mama yake au na muuguzi wake. Wanachokifanya, wanamchukua muuguzi, wanamweka chini kwanza. Kama ndio ulilala na mgonjwa, basi anakuchukua anakuweka chini, anakulaza chini, maana ulikuwa unajua anakuwa shakupulizia dawa, anakulaza chini. Akishakulaza chini, wanamchukua yule mgonjwa sasa, wanamweka upande mmoja wa kitanda, wanamchukua maiti waliokuja naye, wanamweka mahali alipokuwa amelala mgonjwa, wanachukua mimea haijar pamoja na Fajar, wanampiga katika utosi na kifua huyu mgonjwa, wakati naye kalaza usingizi, kisha wanampiga yule maiti, wamemvua zile nguo zake. Baada ya kufanya hivyo watampiga, kitakachotokea itabadilika sura, maana rangi, ufupi na jinsia vinafanana na mgonjwa na maiti. Ndio sura tu ndio ni tofauti. Itakachofanyika baada ya kufanya madawa hayo, sura ya mgonjwa itahamia kwa maiti, yani maiti atakuwa na sura ya mgonjwa, mgonjwa atakuwa ni invisible. Sasa haonekani. Kwa nini haonekani? Sababu sura yake kihalisia imetolewa, kavikwa mtu mwingine katika njia za kichawi. Basi watakachokifanya, wanamchukua yule mgonjwa, wanakwenda wanamfunga katika moja ya sehemu tatu. Wanamfunga aidha katika pembe ya nyumba kama chumba hicho ni kikubwa, aidha wanamfunga nje kama kuna mti, au wanamfunga chooni au bafuni. Wanamfunga pale, wanakuchukua wewe kwa muuguzi wa mgonjwa, wanakurudisha kitandani. Kama siku ya mgonjwa kuchukuliwa msukule ilikuwa yuko hospitali, siku hiyo watalazimika kumtibia wao apate nafuu ili kumrejeshe nyumbani. Mkimrejesha nyumbani, wanamtia tena maradhi. Baada ya hapo ndio wanamchukua. Hujawahi kuona mmempeleka mgonjwa hospitali kazidiwa, alipopata nafuu akasema amepona, mlipomrudisha nyumbani ghafla usiku kazidiwa, kesho yake amekufa. Haijawahi tokea? Basi lazima wamtoe hospitali wamrejeshe nyumbani. Wakimrejesha nyumbani ndio wanayafanya yale mambo. Baada ya tukio hilo la usiku huo, wanakuchukua wewe muuguzi, wanakurejesha kitandani, wanachukua nguo za yule mgonjwa, wanamvisha yule maiti, alafu wao wanaondoka. Kumbuka, wameacha maiti kitandani yenye sura ya mgonjwa, wamemwacha mgonjwa wakiwa wamemfunga ndani ya ile ile nyumba, wao wanaondoka. Baada ya masaa matatu atashtuka muuguzi. Akishtuka, ukimtizama mgonjwa unamwona kabisa ni fulani yule unayemfahamu kila siku, basi ukimgusa ni wa baridi, amekufa. Unaweza ukaligundua hili, maiti yule unamwona wewe amekufa, ukimgusa ni maiti ya baridi, yani ni ya baridi haswa. Maana aliyekufa hata dakika ngapi zilizopita unakuta bado ana ile hali ya nini, ana ile hali ya joto, lakini yule unakuta ni wa baridi kabisa, shakufa siku tatu zilizopita. Basi ninyi mtaanza kuomboleza, mtaanza kulia. Kama ni mke amekufa mume atalia, kama ni mume amekufa mke atalia, kama ni mama basi watoto watalia, kama ni mtoto mama atalia, mtalia, mtasema amekufa. Lakini wakati yale yote yanaendelea, wakati maombolezo haya yanaendelea, kilio cha kwamba kuna msiba, mwenyewe muhusika mnemlilia anawaona, anawasikia, yuko ndani ya nyumba au kafungwa pale chooni. Ndio pale inapotokea mtu mwenye hisia kali na pengine akawa na yeye na majini katika mwili wake, anapoondoka anakwenda chooni, anafika chooni, anashangaa mtu anarudi anakwambia nahisi kama nimemuona fulani chooni. Wakati mwingine sio mawazo, wakati mwingine yule muhusika kaona kweli. Na wakati mwingine unaona kuna mtoto au fulani anaogopa kuingia chumbani fulani, anasema kama nikiingia namuona kama dada au fulani yuko sehemu fulani. Wakati mwingine sio hisia na mawazo, wakati mwingine nakuwa anaona kweli tukio lile, lakini kwa sababu hatufahamu tunaona huyu hapa kachanganyikiwa na tukio la msiba. Baada ya siku tatu mmekwisha zika tayari, wachawi wanakuja kumchukua mtu wao. Sasa wanamchukua wanampeleka katika sehemu husika. Kule wanampeleka kufanya nini? Anafanya namna gani? Basi wako mataifa na mila na desturi tofauti, lakini miongoni mwao wa design hii ambayo nawazungumzia, watamchukua msukule, watampeleka katika eneo lao, wataenda kuandaa kibanda kidogo, kama kibanda wanachoweza kumweka mbuzi asigeuke kulia wala kushoto. Watamuingiza ndani mgonjwa yule, maana hapa tunamuita mgonjwa, lakini ninyi huko kashakufa. Naeleweka vizuri eh? Hapa tunamzungumzia ni yule ambaye mmeshafanyaje, mmeshamzika, lakini yeye yuko hai. Wamemleta katika mahala pao, himaya zao. Basi watakachokifanya, wanamuweka yule mgonjwa, wanampigisha magoti, anainama, wanamfungia katika kibanda kimoja, kisha upande wa mbele kunakuwa na dirisha, ametoa kichwa. Watamwacha siku ya kwanza, watamwacha siku ya pili, watamwacha siku ya tatu akiwa ameinama vile vile, watamwacha mpaka siku ya sita. Kama alikuwa ni mwanamume, siku ya sita atakuwa na hali mbaya sana, watamletea chakula, lakini chakula atachomletea sio chakula cha kawaida, ni chakula ambacho wanalishwa msukule, watampa ale. Kama ni siku ya tano atakataa kula, siku ya sita lazima atakula, kwa sababu asipokula mwanaume anaweza akapoteza maisha. Na kwa kuwa hakupata kitu chochote, basi watampa, lazima atakula. Kama alikuwa ni mwanamke, siku ya sita hatokula, siku ya saba kuelekea ya nane lazima atakula. Atakapokula anaanza kuzoea vile vyakula. Siku ya 21 Wanakuja wanamtoa, wakimtoa akiweza kusimama wanamrudisha tena, ili mradi wakimtoa awe kainama asiweze kusimama.